Wachezaji wetu tuna abundant of talent in the Coast Province, talent kubwa sana, hata yanisikitisha kwa sababu nishaona zile county teams kama za Malindi, Mombasa, wapi nishaziona, pana abundant of talent, na halafu kuna vilabu na vingine vya Super Premier League. Premier League team ni Bandari. Bandari ndio Premier League team yetu. Hizo levels za timu ya Premier League yetu ya Bandari, kwa sababu siku hizi wanasema wenyewe huko huko Nairobi headquarters mpaka wana scout from the national from the hii Premier League teams, hapo ndio wana base sana. Huku kwengine hawaangalii wale mascout, kwa sababu mtu ana scout timu zile za Premier League, Champions League ni wapi, Tusker, Gor Mahia, FC Leopard. Sasa ukileta kijana ambaye pengine ni mzuri from the district ambaye is yani haonekani, hajaonekana, lakini they don't consider him. Wanataka wachezaji wanaonekana kwenye Premier League. Sasa hapa kwetu Kwale, hapa kwetu Coast hatuonekani, hatuna chance ya kuonekana kwenye Premier League kwa sababu timu ni moja, na hii timu moja wachezaji wake wote ni watu wa kutoka bara. Hii ni point lazima tuongee. Wachezaji wa Coast hapo kama watatu wanne, first team huwa wachezaji kama wawili always, kwa sababu mimi huwa naenda kuangalia mechi zao, kwa sababu technical bench ni ya wenyewe. Nikisema wenyewe watajijua, ni ya wenyewe, sio ya watu wa pwani. Na management pia ya hapo Bandari ni ya wenyewe, ni ya wenyewe kwa sababu wao ndio technical bench. Technical bench pana wachezaji pale huja ambao pengine wameshakuwa written off huko Gor Mahia, huja wakapewa job Bandari and they play because soccer. Hata mimi hivi sasa ukiniambia at my age nikipractice nitacheza hata mimi pia. Kwa hiyo kama nimepewa nafasi nitacheza. Sasa matatizo hapo Bandari, matatizo yetu sisi wachezaji wetu hawapati nafasi pale, TWADANGANYANA bwana, twazungumza kiukweli, TWADANGANYANA. Mtu akikwambia ati Bandari o nani nani sijui yuko nani, a ni timu ya wenyewe. Mimi ni coach na wale makochi wenzangu wako pale, coach kama Twairi, lakini pia yeye hana powers, yeye anachukuliwa kwa sababu hapo juu pana Godfather. Mi naelewa maana yake hiyo, nikizungumza hivyo maanake Twairi ni mwenzangu, naelewa kwa nini nazungumza hivyo. Kwa hiyo talenti zetu za Coast zitamalizika kwa sababu vilabu vyetu hatuna vinavyokuwa kama Bandari. Tuongeze klabu nyingine ya pili, ya tatu, ya nne, tuwe na competition. Hizi competitions zikiwako kama vile ilikuwa Lake Warriors, Faisal, Champion, Mwenge, hizi timu nne zilikuwa zikiproduce talent za national team, lakini leo timu ni hii moja, na hii timu moja hiyo abundant, yani ile first cream ya first team karibu 80% si watu wa kuzaliwa hapa. Technical bench si watu wa kuzaliwa hapa, waliletwa. Sizungumzi kwa ubaya, lakini that is the truth.